Baada nukarira ma alana insha Allah da'na an nadkhula sawiyan fi sharh. Kwa hiyo baada ya kukariri kwa pamoja, acha tuingie moja kwa moja katika sharhe, uchambuzi. Tayib. Sabiqan qult, huko nyuma kwa na siku zilizopita nilisema audu an aqul, na narejea kusema tadhakkar hadafana litaallumina hadhihi allugha, kumbuka lengo letu la kujifunza kwetu lugha hii. La shaka hunaka alahdafu alkathira, bila shaka kutakuwa kuna malengo mengi sana. Almuhim ay min almuhim jidda an yastati'a kullu minna ala takallumi ay yatahaddath bihadhihi allugha ainama kana fi alalam. Muhimu zaidi aweze kila mmoja wetu kuizungumza lugha hii popote atakapokuwepo ulimwenguni. Raghma anna hunaka ahdafun ukhra, pamoja na kwamba kuna malengo mengine mengineyo ambayo tumeshawahi kuyazungumzia. Tayib, la uridu an utila alkalama, sitaki kurefusha maneno illa an nadkhula mubasharatan lidarsina lihadha, leo tuingie moja kwa moja. Tayib, darsuna ma zilna ba'du, darsa yetu bado tupo fi takallum ay fi taallumi ay talammudhi, kujifunza baadhi almufradati alhamma, baadhi ya misamiati muhimu pamoja na ibara mukhtalifa tofauti tofauti. Lengo na madhumuni kama tunavyosema mara nyingi, ili zitupe maarifa na kutuongezea misamiati ya kuzungumza lugha ya Kiarabu. Lugha yote ambayo utajifunza basi yatawajabu alaika fahmu kathirin min mufradatiha, itawajibika juu yako kufahamu mingi katika misamiati yake. Tayib. Kwa hiyo leo tutakuwa tuna maneno takriban kama 15 hivi kama tulivyozungumzia darasa ya jana. Tayib, kullukum almufradatu wal ibaratu almukhtalifa,
المفردات والعبارات المختلفة.
misamiati na ibara tofauti.
Misamiati na ibara tofauti.
Alqalaqu.
Alqalaq.
Tayib, maana kalima alqalaq, tuna neno linaitwa alqalaq, ima ukilitoa alif na lam linasomeka qalaqun. Qalaqun maana yake ni woga, hofu. Jumla neno qalaq, hofu, oga ndio inaitwa qalaq. Kwa hiyo mbele tukaika ibara inasema la taqlaq, usihofu, usiwe na hofu, usijali, usiwe na shaka. Mara nyingine hutumika ipo tayari hapo. La taqlaq maana yake usiwe na hofu, usiwe na wasiwasi, usiwe na fadhaa, jumla yake tushafahamiana. La taqlaq ya akhi, tayari al-amru yati, mambo yanakuja, usiwe na hofu. Tayari hapo al-amru yati. Kwa hiyo qalaq ni ile hofu, tayari wasiwasi, woga. Lakini la taqlaq, usiwe na hofu ni neno ambalo kumpa matumaini mtu juu ya jambo fulani. Tayari hapo. Tayib, kullukum ma'un naqiyyun.
Ma'un naqiyyun.
Ma'un naqiyyun bimaana ma'un safiyun, maji safi, yale safi kabisa, tayari yanaitwa ma'un naqiy, miyahun naqiya, ma'un naqiy. Tayari, hal hadha alma'u naqiy, haya maji ni safi kwamba yana uwezo wa kufaa mtu kunywa pengine pasina kupata madhara yoyote. Tayib, kullukum maqasun.
Maqasu.
Ma maana maqasu ya jamaa? Nini maana neno maqas? Man yuhawil, nani atajaribu? Naam. Maqas, maqasu almalabis, kipimo cha nguo. Maqasu ni kipimo. Mfano unaenda kupeleka labda kitambaa kwa fundi ili akushonee, pengine labda kama ni mwanamume suruali, kama mwanamke pengine shungi nini, kila ambacho unapeleka ili aweze kujua kigezo fulani cha ukubwa kukushonea ile nguo, inaitwa maqas kwa Kiarabu, kipimo au kigezo tunakiita. Aina maqasu anta turidu an akhita lak sirwala, wewe unataka nikushonee nini ile suruali. Aina maqasu, kipimo chako kiko wapi? Kigezo chako kiko wapi? Ili niweze kujua. Tayari hapo. Tayib, kullukum a'tini.
A'tini.
A'tini bimaana nipe. Kwa katika lugha ya Kiarabu unataka kuzungumza labda ni neno hili filu a'ta, asili na maana mbili. Ametoa jambo, mudhari yake yu'ti, anatoa. A'ti. Sasa katika Kiarabu unapoagiza jambo unatumia filu amri, na kwa sababu filu amri inapokuja katika lugha ya Kiarabu ina maana nyingi sana, sio kuamrisha tu.
Ati mara nyingine inaweza kuja kwa maana ya dua, mara nyingine kutoa maelekezo tu, istirshad, na mara nyingine inaweza ikaja kwa mfano wa kwa njia tahdidi, kutishia juu ya jambo fulani. Atini, nipe mimi. Kwa ukiomba jambo au na kitu kwa mtu, atini kadhaa, unataka tayari. Inawezekana uko mat'am, kwenye mkahawa fulani, si ndio? Atini al-urza, nipe wali, thumma asira tamr au asira al-burtuqal, kisha juisi ya chungwa. Tayari. Atini al-urza, nipe wali. Pengine uko maeneo ya mkahawani, si ndio? Tayari. Atini al-urza thumma, kisha asira alburtuqal, nipe juisi ya. Atini alasidata, nipe ugali. Tayari hapo. Thumma samaka almaqli, kisha samaki wa kukaanga niletea. Tafahamiana. Atini kitabi, nipe kitabu changu. Atini alfain, nipe 2000. Atini thalathata alafin, nipe 3000. Hakadha. Mafhum? Tayib. Kullukum tatawwara.
تطور.
Tatawwara, kitu kimekuwa, kimeendelea, kimaendeleo. Neno hili linatumika katika maswali ya maendeleo, Jambo kukua. Tatawwara, kitu kimekuwa. Kwa mfano labda hunaka mashru'un ma, kuna mradi fulani. Mashru' kwa lugha ya Kiarabu ni mradi, Watu wana ikiwa mingi masharia, miradi. Maana mashru'ul ma, maana mashru'u afwan, maana mashru'un au maana mashru'u bina'il bi'r, tuna mradi wa kujengewa kisima. Tayari hapo, Bi'run, kisima. Tayari hapo. Na ndio maana ukipita katika vile visima vilivyojengwa ni zile jumuiya maalum ambazo zinahusiana na Uarabuni, utaona pana maandishi mara nyingi neno hili unalikutia limeandikwa mashru' hadha albiri, mara nyingine mradi wa kisima hichi. Kwa neno mashru' si wakati kwamba kitu kimewekewa sheria, Kuna wakati mashru' ikiwa mingi masharia, miradi mbalimbali, masharia tatawuria, miradi ya kimaendeleo. Kwa tatawara kitu kukua kimaendeleo zaidi. Tayari hapo. Tayib, kullukum jahaza, a'adda, hadhani alfi'lan, vitendo hivi viwili binafsi almaana, ni kwa maana moja.
جهز. أعد.
Jahaza, ameandaa jambo, ametayarisha, lakini na a'adda, ameandaa. A'adda Allahu kama jaa fi alquran, a'adda Allahu lahum maghfiratan ajran adhima, Mungu ameandalia msamaha na malipo makubwa kabisa. Kwa jahaza, ameandaa au ametayarisha jambo. A'adda, jahaza mudhari yake yujahizu, anaandaa. Jahiz, andaa. Tajhiz, maandalizi. Na a'adda yu'iddu, a'idda i'dadun, maandalizi, kuandaa. I'dadu ta'am, kuandaa chakula. Mafhum? Tayib, kullukum saihun.
سائح.
Saihu ni mgeni au mtalii, ay shakhsu alladhi yakhruju min baladin ila baladin akhar, ay min dawlatin ila dawlatin ukhra, ni mtu ambaye anatoka kwenye nchi moja kwenda nchi nyingine, au yakhruju min makani ila makani, mtu ambaye anatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tayari hapo, kwa sababu kiaghlabu hunaka nauani min asiyaha, kuna aina mbili za utalii, si ndio? Hunaka siyahatun dakhilia, utalii wa ndani, wa siyahatun kharijia, na wa nje. Tayari hapo. Kwa sababu wewe inawezekana ukatoka hapo pengine uko ndani ya Zanzibar ukaenda Nungwi, ni sehemu ya utalii, na mtalii si kwamba ndo labda mzungu tu, hata unaweza kuwa mtalii ni mtu ambaye anatoka sehemu moja kwenda aidha kwa sababu ya biashara au kutembea au kwa sababu nyingine nyinginezo za kimsingi. Mafhumu? Na kuna mwingine atatoka nchi za mbali aingie kwenye nchi. Aghlabu inaonekana kuna aina kama takriban mbili za siaha kiutalii. Kwa saihun, saihani, siyahun, watalii, au ina jamu aina mbili, au saihun, watalii. Jaa saihun, saihun, watalii min duwali. Kwa hapa katika ibara na suyahu min duwalin shatta, ni watalii kutoka nchi tofauti tofauti. Duwali wingi wa daula tu, daula tu ni nchi. Ingawa ajabu kuna watoto wanaitwa daula au vipi? Kwa dola hiyo nchi. Fahamiana hapo, imebeba kila kitu, daula tu, dola. Tayari kuna watu wanaitwa sana majina yaliyoingia siku hizi. Kwa sababu ile jina lipendeze lazima lina t mwisho. Tayari hapo daula. Kwa hiyo ni nchi hiyo.
Kwa daulatu, daulatani, dual, nchi. Tafahamiana hapo eh? Kwa ina maana min duali shatta, kutoka nchi tofauti. Shatta ay mukhtalifa, kwa maana tofauti. Kama qala jalla wa ala wa qulubuhum shatta. Kuna aya kwenye Qur'ani inasema nyoyo zao ziko tofauti, ay mukhtalifa. Tayari tahsabuhum jamia, utawazania wako pamoja. Tayari wa qulubuhum shatta min ahadi sifati almunafiqin, moja katika sifa za wanafiki. Mafhum? Tayib. Kullukum harrada.
حرر.
Fi'lu harrada ay hatha, kwa maana amehimiza, amehimiza jambo eh. Ya ayuha nabiyu harridhil mu'minina ala alqitali kama jaa. Harrada uzani wa hii fa'ala yufa'il, harrada yuharridu, au kuna fi'lu pia inaitwa hatha, amesisitiza jambo, amehimiza. Hatha yahuthu, yahuthu. An-nabiyu sallallahu alaihi wasallam yahuthu ala talabi al-ilm, Mtume anahimiza juu ya kutafuta elimu. Masdari yake ni hathun, himizo na kuhimiza. Tayari kile ambayo inatumika sana hiyo. Tayib, kullukum bisarahatin. Neno bisaraha maana yake kwa kweli, kwa uwazi kabisa, ndio maana neno bisaraha.
بالصراحة.
Ma dhahabtu makana, sikuenda pahali popote. Tunafahamia hapo. Ma dhahabtu, sikuenda makana, sehemu yoyote. Au bisarahati masta'dadtu bil imtihani, kwa kweli sijajiandaa na mtihani. Tafahamiana hapo eh? Hatta alana, mpaka hivi sasa unavyoona, masta'dadtu. Istaada, istaadda, istaadda, amejiandaa. Masta'dadtu, masta'dadtu, masta'dadtu bil imtihan, sijajiandaa na mtihani. Hatta al'an, mpaka muda huu unavyoniona. Bisaraha, kwa neno hili ambalo nalizungumza mtu kumtoa wasiwasi. Bisarahati, kwa kweli, kwa uwazi kabisa. Madhhabtu makana, sienda sehemu yoyote. Tayib, kullukum kun muntabihan.
كن منتبها.
Kun muntabiha maana yake kuwa makini. Tayari hapo kuwa makini. Kumwambia mtu kun muntabiha, kuwa mwenye kuzinduka. Akiwa mwanamke kuni, ndio maana tumeweka hapa kuni muntabiha, kama ulivyoambiwa ule moto katika kesi ya Nabii Ibrahim, ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim. Limadha jaa hadhihi alkalima fi sighati ta'nif? Kwa nini hili neno limekuja sigha ya kike? Naam, kwa sababu nar, moto ni katika majina ya kike, hata kama haina alama eh. Hata neno jahannam, hadhihi jahannamu allati, kama Qur'ani ilivyozungumza, haikusema hadha jahannam. Tayari hapo kuonesha moto unaingia katika sifa ya kike. Kuni munta, kama nafsi ilivyo ayat udkhuli. Tayari hapo nafsi nayo ina sifa ya kike kike, tumefahamiana hapo ta'nif. Kwa maana kuni muntabihan, kwa makini. Tayib, kullukum ghairu munasibin li.
غير مناسب
Ghairu munasibin li si kitu chenye kufanana na mimi. Ghairu munasibi, hakiendani li na mimi. Inawezekana kama ni nguo labda kubwa, hadha athawbu ghairu munasibin li, nguo bana haiendani, sio size yangu maana yake. Tumefahamiana? Ghairu munasibin li, ghairu inakataa, munasibi li. Tayari. Kullukum bi khulasati alqawl.
بخلاصة القول.
بخلاصة
Bi khulasati alqawl, kwa maneno mafupi. Kama unataka kuzungumza bi khulasati alqawl, kwa maneno mafupi, aqulu, nasema kadha wa kadha, kwa maneno mafupi ndio bi khulasati alqawl. Mafhum? Tayeb, kullukum mumti'un.
ممتع.
Mumti'u kitu chenye kustarehesha au murih chenye kuleta raha. Mandharu Zinjibara mumtia, mandhari ya Zanzibar. Mfano mandharu Zinjibar, mandhar neno la Kiarabu eh? Mandharu Zinjibar, mandhari ya Zanzibar. Mumti'un, yanastarehesha, yanafurahisha. Lisiyah, kwa watalii wageni, min dualin shatta ay mukhtalifa fil alami, kutoka nchi mbalimbali ulimwenguni. Tayari hapo eh? Mandharuhu sahirun, kwa lugha nyingine Waarabu wakitumia neno wallahi, mandharu hadhihi almadrasa, mandhari ya shule hii, sahirun, ni yenye kuroga. Neno hili Waarabu wanatumia sana, maanake mazuri mno. Sahir. Tayari hapo eh? Hata kumwambia mtu kwa Kiarabu kalamu ka sahir, maneno yako bana yanaroga, maanake anawezekana ana hadasa. Tufahamia.
Mazuri. Tayari hapo mtu hapendi kuondoka. Tayari hapo. Mandharu Zanzibar sahir ay mumti' murih, mafhum. Tayib, kullukum malaa.
Malaa.
Ma maana malaa? Malaa kimejaa kitu au vipi? Au amejaza, inategemea mazingira itakapotumika. Tena malaa mudhari yake nini? Malaa mudhari yake nini? Yamlau. Yamlau kama kitu kinajaa. Amri yake imla. Imla. So kule shuleni zamani ilikuwa tunaambiwa kuna kwa sentence unaambiwa imla, maana yake jaza, tafsiri yake. Kwa yamla imla, asdari yake malun. Malun kujaa au kujaza. Ndio maana wa hunaka almathal, kuna ule usemi wa alqaul unaosema shay'an fa shay'a, kihaba na kihaba, yamla'ul kinanata, kujaza kibaba. Mafhum? Bimaana mathalan hadha alqaul muwafiq li darsina au lidurusina, usemi unaweza ukawafikiana na darasa zetu. Alyawmu wajadta kalimata mumkinu 15 kalima, leo umepata maneno pengine 15 na kesho pengine 15, wa ghadan 15, wa baada ghadi, na kesho kutwa 15. Bimaana baada nihayat shahri, baada ya mwisho wa mwezi, takunu ghaniyan, utakuwa ni tajiri fi hadhihi al-lugha, katika lugha hii. Tayeb, kullukum aada. Aada amerejesha. Kuna aada amerejea na aada, kwa sababu iko kwenye mazidi, imeshaongezwa harfu. Kwa kweli ikiongezwa harfu kikawaida, na maana mara nyingi itabadilika. Aada amerejea mtu, aada yaudu anarejea, ud rejea, auda kurejea. Lakini aada amerejesha, aada yuidu, yuidu anarejesha, aid rejesha, aid li nirejeshe mimi, aid li kadha rejeshe mimi. Tayari wa huwa yubdi wa yuid. Tayari. Tayib. Kwa hiyo kwa ujumla tu kwamba leo tulikuwa tuna maneno takriban 15. Da'ni an a'uda biikhtisar, acha nirudi kwa ufupi. Kumbuka tu kwamba darasa yetu leo bado tuko kwenye mufradati, misamiati na ibara tofauti tofauti. Tumesema kuna neno alqalaqu, maana yake ni wasiwasi, hoga, hofu. La taqlaq, usiwe na hofu, usihofu. Tayari hapo. Ma'un naqiyu, tumesema ni maji safi. Tayari. Maqasun, kipimo cha kitu. A'tini, nipe. Tayari unaweza kujaza tena. Tayari. Tatawwara, kitu kimekuwa, kimaendeleo. Kadhalika jahaza au aadda, ameandaa jambo, ametayarisha. Saihu ni mgeni, kwa maana mtalii. Suyah kwa watalii, kwa mfano tukasema suyahun min duwalin shatta, wageni mawatalii kutoka kwenye nchi tofauti. Tumesema neno daulatu, daulatani, duwalu ni nchi. Tayari hapo. Kadhalika harrala, amehimiza au hatha. Tayari. Kadhalika bisaraha, kwa kweli, yani kwa uwazi kabisa, ma dhahabtu makana, mimi sikuenda popote. Tayari. Kun muntabihan, kuwa makini. Tayari. Kuni, kama ni mwanamke unamwambia kuni muntabiha. Kadhalika ghairu munasibin li, hakiendani na mimi, kama ni kitu hakinifawi kwa lugha fupi. Hadha taamu la ghairu munasibin li, hichi chakula bwana hakinasibiani na mimi, kwa ninavyokiona hichi kila saataqayya, nitatapika pengine, au saashuru bilghathayan, nitahisi kichefuchefu hadha. Kadhalika bikhulasati alqawl, kwa ufupi wa maneno, mafupi tu, aqulu kadha kadha. Mumti', kitu ambacho kinastarehesha, ay murih. Kadhalika malaa, amejaza kitu kimejaa, inategemea. Aada, amerejesha. Wa fil khitam la yasauni, kwa hiyo kwa kumalizia sina budi illa an ashkurakum ghayat ash-shukri, bal nashkuru jamia almutabi'ina walmustami'ina lihadhihi alqanati aynama kanu fil alam, sharqan au gharba, shamalan au januba, wa hatta law kanu fi ba'd muhafadhati Tanzania, fi dakhil Tanzania wa kharij Tanzania. Nashkuruhum wa nashkurukum jamia. ونتمنى لكم كل خير ورزقا واسعا وحياة سعيدة وشفاء من كل مرض وحفظا من كل سوء بني آدم والجان، ودمتم طيبين، ونقول لكم سلام الله عليكم ورحمة وبركاته.